Mimi nakwambia lazima uwe care, bwana mdogo, uwe care.
Sasa kakea kanini, kakea kanini sasa?
Eh?
Kakea kanini sasa?
Mimi shughuli ya magari dada nimefanya muda mrefu. Wewe hujazaliwa bwana mdogo.
Sawa, lakini hiyo kufanya kwa muda mrefu yani hakahusiani na kaposho kangu.
Ah. Kuhusiana vipi?
Eh?
Sasa mimi wewe konda ndiyo.
Mimi sikonda. Eh, tumepewa wote kagari na kabosi kale.
Hasa katika makonda atapokuwa makonda wako nikaita makonda, wewe utajitokeza na wewe kondi.
Labda kama unaita familia ya mtu, lakini kama makonda wanaofanya kazi mabarabarani, na mimi nimo. Eh, eh.
Umu wewe. Kwanza mimi nakwambia leo posho sikupi.
Sasa hako ndo kamgogoro, ndio tatizo kubwa la madereva wa nani daladala hizi. Hela wanaiona tamu wao kuliko konda, wakati mimi ndio naipokea na kuletea wewe. Eh?
Wewe unajua mimi naumiza akili kiasi gani pale mbele kukwepa kwepa watu.
Wewe unajua mimi naumiza moyo wangu, yani unakaa unasinyaa kiasi gani kuvumilia kutokukuibia.
Sasa mimi nakwambiaje?
Hela napokea mimi nakuletea kule.
Unaniletea hela wewe, ndio sasa unaniletea hela.
Mimi si konda pale, kila mtu hela ananipa mimi, alafu nakuletea wewe, alafu ikifika jioni kulipa posho yangu naanza kunizungusha.
Jukumu lako kukusanya hela, jukumu lako kukusanya hela. Wewe vipo?
Sawa, nikikusanya sina kuletea wewe.
Sasa sikizi nikwambie bwana, sawa? Wewe leo sikupi posho, una matatizo makubwa sana, unanitimia salo.
Hasara ya nini? Basi lile daladala tumepewa wote. Wewe unampigia bosi, oh bosi, akaka jamaa akafai, wakakonda, natafuta konda mwingine mimi mwenyewe, unataka kuweka familia yako sasa pale.
Wewe abiria, mtu anakuambia bwana, oh, weka nyimbo, weka nyimbo za Yesu. Unasema oh, Yesu akutoa albamu.
Sasa Yesu katoa sasa wewe kweli mtu mwenye akili timamu, hapo nimekosea nini? Yesu katoa albamu. Wewe mtu anakuambia nipige nyimbo za Yesu, nipige nyimbo za Yesu, Yesu mimi mwenyewe niliwahi kumuona.
Sasa wewe mpaka wewe umwambie hajatoa albamu inakuhusu nini wewe mshambengo?
Aliyetoa albamu Juma Nature peke yake. Sasa ataniambiaje nimpigie nyimbo za Yesu? Mimi albamu ya Yesu nitaipata wapi?
Ha! Watu wanakuambia vile wana maana yao.
Mimi sasa albamu ya Yesu nitaitoa wapi? Nitolee kanyimbo, niweke kanyimbo ka Yesu, ka Yesu. Mimi ka Yesu kenyewe sijakaona. Maona na nyimbo alizoimba sijui. Maona mimi najua albamu za Juma Nature, ugali, watu wanakula na samaki.
Sasa wewe unavyosema kwamba Yesu hajatoa albamu, wewe ni mtangazaji?
We kama una albamu ya Yesu usingewawekea.
Ina maana wenzako wanataka nyimbo za Injili, nyimbo za gospel.
Sasa si angesema nyimbo za Injili, ananiambia niwekee albamu ya Yesu.
Si ndio za Injili?
Injili wameimba wengi.
Za Injili?
Wameimba wengi sasa.
Wewe vipi wewe?
We nige kaposho kangu bwana. Nige kaposho kangu bwana.
Alafu watu wanakuambia humu ndani, mtu anakuja anakuuliza abiria, bwana konda humu ndani kuna site? Wewe unasema kwani humu ndani wanakalia watu madumo?
Sasa huyo kweli ana akili?
Unanifukuzia wateja.
Hapana, abiria wengine vichwa vyao maji. Yeye anaingia konda kuna kasiti humo, wakati anaona watu wamekalia siti. Wale walikuwa wamekalia madumu. Si siti za gari zile.
Sasa kwa nini una maana yake wataji madumo?
Yeye kwa nini ananuza kuna siti wakati anaziona watu wamekalia mule?
Kauli yako wewe unafukuza wateja.
Mimi sifukuzi wateja, wateja wenyewe wanajifukuzisha kwa sababu akili zao sio nzuri.
Mimi bosi nishamwambia bosi.
Umekosea bwana.
Nishamwambia bosi kwamba huyu bwana mimi simtako.
Sasa unitaki vipi sasa? Mimi kabosi.
Mimi sikutako.
Kwa nini umewahi kukimbilia? Tungeenda wote kwa kabosi basi.
Wewe mtu mteja anakwambia hivi, bwana we humu ndani unasikia joto, fungua vioo, unasema unaenda kapande nani friji.
Sasa kajitu kana kukusikia joto. Umeona kana kwambia mimi nasikia kajoto. Yaani wateja nao, wateja wengine wanakuwa kama vile watoto wa kambo. Wanadeka kwenye kagari ka mtu. Oh, mimi nasikia kajoto. Sikia joto kapande friji kwako, kama unalopanda friji lisukume likupeleke kazini kwako.
Sasa hii kauli gani?
Kauli nzuri.
Wewe unaona kauli nzuri?
Sasa mtu kakadilishana anamwambia konda. Yaani kila kitu konda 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 konda.
Wewe unaharibu, wewe unaharibu, wewe unaharibu. Mtu
Hamna, abiria wanadeka sana, abiria wanadeka kweli kweli.
sasa wewe abiria ni mfalume.
Mfalme, wafalume walikuwepo Misri, mfalme alikuwepo Saudi Arabia, wafalume wale. Mfalme kwenye daladala, ufalme wa nani huo?
Wewe unatuko na hisi gari ile ndogo. Mteja unapiga tu debi pale muda mrefu. Anakwambia bwana wewe konda toa gari mimi mgongo nauma, wewe unasema unaende kapande taxi.
Ananipigia kelele mimi mule kunahitajika hesabu ya mtu.
Maneno yako mabaya yanaharibu hela bwana, mimi sikupi hela.
Maneno sio mabaya. Mimi natakiwa hesabu nilete kwako. Sasa mtu anakwambia toa gari bwana, mimi nachelewa, kamgongo kana uma, kamgongo kodi ka taxi, why uone kama kuna gajetu katakusumbua. Abiria wengine vichwa maji bwana.
Alafu hata kama vile na wakati nataka kuondoka, wewe umeshaingia nataka kuondoka, upigi bodi ile kuniambia mimi niondoki. Nataka upige bodi, ondoka dereva.
Hakuna kasheria yako bwana. We kuanzia asubuhi nianze kupiga bodi ile pao tuondoke. Pao hadi jioni mkono utakuwa mkono huu.
Unaona fuku mjeuri.
Huu mkono utakuwa umechakaa tayari huu.
Wewe nakwambia nini wewe utoka usinifati.
We nige bwana kaposho kangu bwana.
Unafahamu? Sikupi posho.
Sikia bwana, nige kaposho kangu bwana.
Sikupi posho.
Umesikia?
I'm educated, sikupi posho.
Sio educated. Umeona kale kagari wewe ukifuata akili za abiria.
Ndio.
Abiria walio wengi wanaamka na stress na majumbani kwao, wanakuja mule wanamdekea konda.
Ndio.
Wewe umekaa kule unaendesha tu, lakini tabu Zote nazipata mimi mlangoni pale.
Kwanza wewe sasa hivi nashangaa wewe.
Umeona?
Unasimamisha gari pale, tumesimama gari. Abiria hajaingia unaanza kuingia wewe ndani.
Ah, wewe hujaona, wewe hujataka kuniacha pale nani manyanya, mwananyamala pale.
Wapi Moroko?
Gari limekuja pale halijasimama wameshaanza kuingia. Nikaona bora niwahi mimi konda ndani kule.
Unaanza kuingia ndani?
Sasa wale wananiachaga wale.
Ah, wewe unaniuzi sana unajua.
Wao wao wanavyogombania, wanavyoingia.
Umeona unaingia wewe, nilipe hela.
Ah, wewe sikiliza.
Nilipe hela ruti.
Abiria gari limesimama, mlango uko wazi, konda bado yuko nje huku. Wao wanawahi ndani, kagari kanajali nje huku. Mimi nakosa pa kukaa.
Kwa hiyo mimi ningeweza kukuacha wewe.
Manyanya ukumbuki pale. Nimefanya kukimbiza kwa miguu hivi.
Wewe mwenyewe nikuacha wewe ulienda kuchukua nini kule utumbo sijui wa kuku.
Nini?
Wewe mkula kule njiani kila siku napenda kula kule vito.
Sifa ya konda na dereva, yani ukiona sifa ya konda na dereva, hawajajenga, hawana kagari lakini wamenenepa kwa sababu ya kura. Daladala ila kura inapatikana.
Wewe una uhakika mimi sijajenga? Mimi sijajenga.
Umejenga wapi bwana?
Wewe unanifuatilia hata maisha.
Wewe unakula sahani tatu.
Nani?
Umeona mimi nakula sahani mbili, tutakosa kunenepa.
Mbavu zako ni usizungumzie siri zangu bwana.
Basi nige bwana kaposho kangu.
Unatetea ili nikupe posho.
Nige basi kaposho kangu bwana.
Wewe una matatizo, maneno yako yameharibia bosi, nimemwambia huwezi kupata.
Mimi sina matatizo, abiria ndio wana matatizo.
Gari tumepaki kule kwa ajili yako.
Sawa.
Hela hata kuweka gereji hatuna, nani kuweka pancha hatuna.
Kwa hiyo unanipa kaela kangu ndipi bwana?
Hela hamna. Kwanza kama vipi mimi mbadilishe?
Wewe nimekupa sasa hivi hela pale.
Hela si inanitoshi mimi.
Nige kaposho kangu bwana.
Posho kwa nini?
Mimi si nimefanya kazi kutwa nzima.
Wewe sio konda.
Na wewe sio kadereva bwana.
Kuanzia leo sio konda.
Na wewe sio kadereva.
Nini? We una leseni?
Leseni wapi kwani leseni?
Onyesha leseni yako ya ukonda.
Wewe leseni ulivyopata mimi sijui.
Nimepataje?
Leseni ulivyopata sijui.
Anaanza kuniumbua sasa, nimepataje?
Sikumbui wewe ulivyopata sijui.
Aniumbui sasa, niweke uchi.
Au kwa sababu makonda hatuna maleseni sisi ndio tunanyanyasika hivi.
Nimeipataje leseni yangu?
Leseni unajua njia ulizoipata bwana.
Nimeipataje?
Wewe hujamtuma nani wewe?
Nani?
Nani wewe leseni ile pale jina la kwako lile?
Nani Roja mtoto wa mwisho wa Mama Zai?
Roje, mtoto wa mama Zai ndio mwenye leseni sasa yule.
Sasa Roja sasa alikuwa anaenda nilimpa kalinyui ile.
Ndio mwenye kaleseni yule sasa.
Mjinga wewe.
Mjinga mwenyewe bwana, nigeka hela kangu bwana.
Wewe utanifuata.
Arawo Tanzania, naitwa I am Mtanga. I am Mtanga. Tunawapenda mashabiki wote wa Mtanga Comedy na tunawafagilia na tunawashukuru sana kwa sapoti yenu. Lakini kama una kabiashara kadogo kadogo kakubwa, hiyo biashara ya duka, saruni, sijui viatu, sijui chochote kile ambacho unaona kinahitaji matangazo, tunakukaribisha Mtanga Comedy uje kwa ajili ya tuongee, tufanye kabiashara, usituogope. Sisi ndio nyinyi na nyinyi ndio sisi. Kwa hiyo tukishirikiana wote tunakuwa sisi sisi, alafu watu wanaenda kwenye sisi. Kwa hiyo njoo kwenye Mtanga Comedy YouTube kule tuna channel yetu kubwa, usituogope, biashara ya aina yoyote, njoo tuongee, tukutangaze. Thank you very much. Asante sana. Watching Mtanga Comedy, usisahau kusubscribe. Subscribe, subscribe Mtanga Comedy.